Raila naye, Raila ndio kiongozi yetu.
Bwana
Sisi hatuna doubt yoyote. Na hata 2027 Raila ndio bado tuko na yeye.
ma Euro City bwana nyaka wuo.
Hatuta change.
Ala.
Sisi si makabila wengine. Sisi ni Wajaluo. Na Wajaluo mpaka Raila kufe ndio tuta, na hata kufa saa hii. Atakufa kama ako na 210 years. Umesikia? Kwa hivyo sisi bado tuko na Raila Amolo Odinga, the only person we know. Hata hao wakikuja tutakula tu pesa. Juu hiyo pesa ni yetu ya ushuru. Lakini Raila undisputed leader of the Luo land. Hao wengine wanaenda na tumbo yao. Sisi naye tunapiga tu hapa chini tu, bora tu Raila sikie mzuri, sisi tuko sawa. Hiyo peke yake. Ojienda hata akienda, maendeleo tuko nayo. Hii barabara nani ameleta? Si ni Raila Amolo Odinga. Hizi maflyover ni Raila yote.
Devolution.
Devolution, kila kitu ya Nyanza ni Raila. Sasa sisi hatuna, hao watu wameenda tu kutafuta yao. Sisi bado tuko tu na Raila Amolo.
Mi naweza sema tu kwa ukweli, hii ni ngome ya Raila ambaye ni baba, na hiyo ni kuanzia kitambo. Na sisi tumezaliwa tumepata kama bandera ni moja, na hiyo ndio tutafuata mpaka siku ya mwisho. Hakuna mwenye anaweza kutoka kwa baba, hata wacha wajaribu. Kwa hivyo vitu zenye baba amefanya ni vitu zenye zinaonekana. Baba ni mtu ambaye amependa maendeleo, tena hana hiyo ukabila. Kama angekuwa na ukabila, Kenya ingekuwa imefika kiwango yenye imefika sasa hii. Mabarabara tungekuwa nayo, kufanya makabila zingine wakupatikane hapa Kisumu kufanya biashara haingekuwa. Lakini kwa siasa yake ile si ya ukabila, ndio unapata huwa chama yake inabeba watu wote. Chama ya baba imebeba watu wote wa Kenya. Kuna chama zingine hapa ukifuatilia vizuri ni kabila fulani tu, na chama ya baba ni chama yenye imebeba national tribe, watu wote wa Kenya hii. Wahindi wako ndani, Waoria wako ndani, kabila zote, hata wazungu wako ndani, eh?
Akisimama 2027 utakuwako hapo 27.
20 2027 kitu tunaombea baba ni uhai. Uhai ndio muhimu. Nimejua baba kama ako hai, baba ni mashine ambayo bado inatembea. Kitu ya kwamba nitakujibu ya kwanza, baba hakuna siku atasupport Ruto, kwa maana hata saizi a support Ruto, anapinga Ruto, na ishajulikana vizuri Kenya hii hatuna opposition leader yoyote ambaye itakuwa kama baba. Wenye watapatikana watanunuliwa. Baba amesimama imara na nipata fresh.
Story na siasa mazee, hata hii siasa inakuanga tutamu kama uko umeziba. Ukisa kula kitu ndio uende kwa ground upige mdomo. Sasa hii hatutaki hata story ya siasa. Sasa hii tunataka tu mwenye anafanya kazi. Hata kama ulikopesa pesa wapi ndio ununue hii watu wa siasa, usituletee sisi raia. Unatunyanyasa sana, unatuumiza. Story ya siasa itakuja, lakini kwa saa hii maisha imekuwa ngumu, hata story ya siasa hatutaki.
Na Raila yenyewe ni mtu wetu hapa, ndio ngome yake. Kwa hivyo sasa kuna wenye wanasema hata mimi vile naona tu hata asimamishe mtu ingine, asupport mtu ingine juu sasa hao watu naona kama watu wamezoea juu yeye akisimama wanajua tu tactics yake. For example, juzi uliona kama mambo ya maandamano au wanajua tu tukienda maandamano Kisumu, watu wakisaa kufa watu karibu watu wawili, Raila anabeba mkono, mara tuache mambo ya maandamano. Sasa kwa niaba yangu mimi nilikuwa naona tu asimamishe tu mtu ingine, hiyo mtu ndio tutamsupport. Hata hiyo ndio naona kama watu wachache wanasema ati sahi Raila, mara sahi Raila ni amesaa kuwa mtu mkubwa, Raila atrain mtu ingine, Raila amesaa kuwa mzee aende retire, vitu kama hizo, lakini sio ati aende retire 4G, atumpe mtu ingine tumsupport. Juu hawa pia naona kama wamejua yeye, wamejua tactics yake yote.
Juu naona tu hata akisimama sasa hakuna mahali ataenda. Juu anafanya watu wanaumia sasa hivi.
Atuongeze bei ya fuel.
Hakuna haja asimame. Amalize term yake aende. Tungoje mtu mwingine akuje jaribu.
Kitu pengine asupport mtu ama retire.
Mimi upande wangu mimi mkazi wa Kisumu, mimi mtu wa ODM. Lakini vile sasa hii tuko kwa UDA, tutafuata maisha yake juu hakuna otherwise we can do.